Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Surprise!
Red Valentine.
Sihitaji chakula, nahitaji mtoto. Umezaa wewe? Hakuna nafasi katika gari yangu Vivian, hasa ya kukaa wewe. Huyu ni nani?
Ni Valentine wangu.
Who will be my Valentine?
Mimi nilijua utakuwa na mkeo, sijui wife.
Nitakuvunja vunja.
We mwehu nini? Unagombana na picha?
Red Valentine.
Usinichefue. Simu ya mkeo unanipa mimi, nitamjibu nini?
Wewe mjibu yoyote vile utakavyojisikia. Mimi nakula, sitaki hela.
Usipokuja usiku huu unakunywa sumu.
Red Valentine.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Finally, I'm going to be a mother.
Nataka uniambie hii mimba ni ya nani?
Kweli nina matatizo.
Yaani nikiingia unalalamika, nikitoka unalalamika, asubuhi unalalamika, jioni unalalamika, mchana unalalamika.
Taona mimba yako Nicola.
Kama kwenda kupima nenda tu wewe mwenzangu, kwa sababu mimi mwenzako sina tatizo. Na muda si mrefu mimi nitaitwa baba.
What do you mean by that?
Where is Valentine?
Mimi nimemnunulia shemeji yako.
Red Valentine.
Mimi mwenyewe nitaka kumchukulia mume wangu.
Yaani wewe you are so beautiful kuliko hata ile neno lenye beautiful jinsi lilivyo. Wewe ni kahaba.
Ka what?
Hata wewe pia ni kahaba.
Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Ha!
What?
Victoria, huyu ni mke wangu. Nitakuchana chana mapanga wewe.
Kwa nini hutaki kuongea ukweli?
Huo ndio ukweli wangu.
Sikujua kwamba najitwisha gunia la misumari angali kichwa changu kina upara.
Mimi na Vivian ni wapenzi.
Vivian, nakuchukia tena, nakuchukia sana.
Mimi ni kahaba.
Yes, mchafu.
What's Valentine? Red Valentine. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Gamefest Quality Tanzania Limited Production. Family Tears. Bad Intention. Bad Intention. Bad Intention. Intention.
Kiumbe chochote chenye miguu miwili hakipaswi kuaminiwa. Usijaribu kutembea usiku katika mimba uliyoiona mchana. Nisaidie basi hata kuvuka hizo barabara.
Bwana usisumbue.
Kuwa na mwanamke mzuri kunahitaji gharama kubwa. Huwezi ukanipa mimi 500,000 kwa wiki.
Open your eyes. Why have you chosen to drop tears in this family? Take him away.
The best friend could also be your worst enemy.
Out! Unaweza kuniambia hizi zinatumikaje? Wewe nani?
Mimi mpenzi wangu ni pesa tu.
Family Tears. Bad Intention.
Kaka Charles, tunaenda wapi?
Hizi basura jamani zinatia kiwewe zina.
Why have you chosen to drop tears in my family? Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Bad Intention. Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Ujue sitakuwa mtumwa wewe mgonjwa wako. Ni nini kumleta yule baba mtu mzima hapa nyumbani jioni?
Oprah Hot Sunday.
Ameshindwa kulima huko shamba.
Natakiwa kumsaidia mtu hata kama akaja kuomba msaada akiwa kapanda farasi.
Oprah Hot Sunday.
Touch, don't touch.
Steven_Kanumba, Steven_Kanumba, Vincent Kigosi, Vincent Kigosi. Ilikuwa Jumapili.
Mimi ni mwathirika wa ukimwi.
Ndipo nilipogundua kuwa nimechelewa kujinasua na maangamizi, na maangamizi. Hot Sunday.
Najua fika kwamba kilichotuleta hapa nakijua, maana muonekano wa sura yako tu unaonyesha kulitambua jambo hilo.
Maisha kila mtu anatakiwa asimame kwa miguu yake mwenyewe, sio kwa mabega ya wanaume wenzio.
Oprah Hot Sunday.
Oprah, wewe Oprah, my wife wa kufanya hivi.
Irene Uwoya, Uwoya.
Tunafuata nini chumbani kwangu? Naomba nifuate.
Happy birthday.
Oprah Hot Sunday. Sunday.
Umeumiza, umetia kovu moyo wangu Oprah.
Oprah, nimemuona bosi.
Okay, stop. Ishi hapo.
Directed by Mtitu Game. Tito Game. Oprah Hot Sunday. Sunday.
Na kwa uamuzi wako tayari umekwisha chelewa.
Oprah Hot Sunday. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Mimi sipendi kupoteza wewe kwa gharama yoyote.
Nargis Mohamed.
Usitafute wakili wa kukutetea katika kesi za kutunga, ni kupoteza muda.
Yellow Banana.
Kwa hiyo wewe uko tayari kumwoa huyu binti Nancy?
Niko tayari.
Kwa hiyo ninachosema sasa hivi, huyu binti unakwenda naye Dar es Salaam, finish and klaar.
Expectation.
Njoo naye hapa, mimi nitajifanya dada yako wa hiari.
Ni mara ngapi nakwambia usipende kuokota watu usiowajua na kuwaleta hapa nyumbani?
Mimi kabla ya kuwa mzee nilikuwa kijana kama wewe.
Na alipokuwa nakabidhiwa majukumu, nilikuwa na sababu nyingi kuliko ulizokuwa nazo wewe.
Nini? Yellow Banana. Expectation. Blandina Chagula.
Anaweza kuwa kipofu kwa muda au kutokuona kabisa.
My God. Najua kabisa kwamba Lakini hatuna budi kubeba huo mzigo.
Vincent Kigosi.
Huyu ni mgeni wa aina gani mpaka nikuache ulale naye wakati mimi ni mume wako wa ndoa?
Kama huwezi kulala nje ya chumba hichi, naona unataka kulala nje ya geti kabisa.
Funga mdomo wako.
Yellow Banana. Expectation. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Yellow Banana. Yellow Banana.
James, nataka unioe. James, naomba unioe.
Wewe unataka nikuoe?
Nataka unioe, tuishi pamoja. Nimechoka kukaa nyumbani.
Lakini situkubaliana mpaka atakapomaliza masomo yetu.
Mpaka tumalize? No. Mimi nataka unioe sasa hivi. Tuishi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja.
Tunalala pamoja. Au usinipige. Mimi nimesema tu eh.
Mimi sipendi utani. Aya, niambie sasa hivi. Utanioa unioe?
Okay, sasa nitakuoa hivi karibuni ila tukishamaliza semester ya pili, maana hapo tutakuwa tumejipanga vizuri na kozi yetu kumalizika, sawa?
Okay, tunafunga ndoa, tunaishi pamoja.
You know what, sweetheart? Funga mkanda, funga mkanda.
Okay.
Funga, funga.
Okay.
Haya, funga.
Sawa.
Karen wangu, nataka utulie. Tulia mama, eh? Sawa eh?
Sawa.
Tulia basi.
Lakini James, siwezi kujizuia kuonyesha hisia zangu. Sina mwingine zaidi yako wewe, nakupenda wewe tu.
Hata mimi nakupenda wewe tu peke yako. Yaani nitakuheshimu, nitakulinda, nitakujali na sitochukua mwanamke mwingine zaidi yako.
Kweli? Promise?
I promise. Au kuniamini mimi?
Nakuamini. Tutaenda wote kwenye show.
Ah, no, no, no. Hatuwezi kwenda wote. Sababu wewe wazazi wako wameniruhusu nije na wewe tu mahali hapa basi. Sasa tukienda huko tena sitakuwa balaa.
Lakini
Hakuna cha lakini inabidi tuwaheshimu. Sawa?
sawa.
Haya, sasa tumeshafika. Nenda nyumbani ukapumzike.
Na mimi sitaki kwenda.
Yaani mpenzi wangu uishi mavituko, uishi masiara kila wakati eh?
Sasa kama nisipokufanyia masiara nimfanyie nani mwingine?
Ya, nifanyie mimi tu. Lakini sometimes unazidisha, punguza.
Okay, basi. Good night.
Okay, na nikapumzike basi leo.
Okay, good night. You're welcome. Good night.
Good night.
Bye.
Good night. I love you.
Karen.
Hey, Mom.
Karibu binti yangu. Za safari?
Nzuri.
Yuko salama.
Umeshindaje?
Yuko wapi James? Mbona huja peke yako?
Mama, mbona unapenda kumsumbua huyu mtoto?
Kwa nini?
Kwani hana shughuli zingine za kufanya mama?
Jamani, umenielewa vibaya, sikuwa na maana hiyo. Nilikuwa na maana kwamba James aje, tumsalimie, tumtakie usiku mwema. Alafu unajua ile ni safari. Anaweza kuwa labda alipata matatizo njiani. Huwezi kujua. Si ndio?
No, James yuko salama tu na safari yetu ilikuwa nzuri, tumeenjoy kweli. Na amenishusha hapo nje sasa hivi tu. Wanawahi kwenda kuperform yeye na kundi lake usiku wa leo.
Sasa wewe mbona ukwenda kumpa kampani? Hujapenda kwenda?
Mwache mtoto. Kesho anakwenda kufungua chuo. Aache kujiandaa, aende kwenye muziki.
Naona leo na bahati mbaya, sitaki kuongea jamani. Mimi nitanyamaza sasa hivi, siongee tena Caroline.
Umemfanyaje hadi anakuwa anakuzuia kuongea muda wote?
Nataka kesho kaanze vizuri.
Kweli, lakini hata hivyo mimi pia nimechoka. Nahitaji niende nikapumzike sasa hivi, nioge, nipate chakula.
Uje kula chakula.
Kwanza umeniandalia nini leo?
Chakula kizuri kile unachokipenda.
Kile nachokipenda. Okay, sasa yani ngoja niwahi nikaoge alafu nije nile chakula kizuri ninachokipenda.
Haya. Okay, mimi nakusubiri basi.
Haya.
Haya.
Najua nikirudi nitamkuta baba ishalala.
Hapana.
Hamna, atakuwepo.
Utakuwepo?
Utanikuta.
Haya.
Nenda kapumzike kidogo.
Haya.
Asante sana.
Huyu James bwana anatuyeyusha bwana. Tanzaje hiyo show na watu wameshafika kama bwana msubiria subiria yeye tu.
Inakuwa sio kabisa.
Eh? Kila siku.
Bwana wazee, samahani mshikaji, yani
Hivi kwani hujali muda ndugu yangu?
unajua foleni za Dar es Salaam zinachosha sana, ndio zimenichelewesha, lakini samanini.
Tunajua hizo foleni zipo sana kana mitaa ya Karen.
Watu sameshaje lakini?
Watu wengi tu.
Basi twende tukaanze, twende tukaanze.
Darling.
Wow, vipi performance yenu ilikuwaje?
Performance ilikuwa nzuri ila kidogo tu nichelewe.
Kwa nini?
Kwa sababu yako.
Oh, that's so sweet.
That's very sweet. Hey, hutaki tutafute pesa?
Okay, uko njiani unaendesha gari?
Niko barabarani na drive ndio.
Kwa nini unipigie simu wakati unajua unaendesha gari? Huoni kwamba hiyo ni hatari?
Hatari kweli, hatari kweli.
Okay, naomba uende nyumbani. Ukifika nyumbani kwanza ndio unipigie simu, sawa?
Okay, basi baadaye. I love you, sweetheart.
Okay, I love you too. Bye.
Mama.
Mbona unakuja saa hizi lakini umechelewa hivi?
Mama, si unajua tukiwa tuna perform huwa tunachelewa siku zote. Wewe ufahamu hizi show?
Unajua we ni mwanangu. Yaani unapochelewa mpaka kipindi hiki, mimi lazima niwe na wasiwasi.
Mama, asante kwa hilo lakini usijali. Ha?
Hivi kuna mama anayemchukia mwanae kweli?
Mimi sijui lakini nachojua wewe mamangu unanipenda sana mimi.
Ah, nenda kaweke gitaa alafu uje ule chakula kile pale.
Hapana mama, mimi kwanza nitaka nioge.
Sawa. Hivi unajua chuo kinafunguliwa kesho? Umeshajitayarisha?
Mimi mama sina tatizo, mimi kuhusu chuo nimeshajitayarisha tayari.
Na nakataa ukachukua tu mziki, maisha. Unatakiwa ubebe mziki, elimu, maisha. Sawa? Maana yake ukichukua tu hivi mziki na maisha tu haitoshi kitu.
Basi mama, mimi nakwambia hivi kwamba nitaendekeza mziki, maisha na shule.
Sasa ninachokuambia, mimi niko hapa hapa nangoja. Lazima uje ule chakula. Leo hapa tupu chakula pale. Mimi niko hapa hapa.
Mama nakwambiaje, nakuja, kuna ngoja nioge kwanza.
Sawa.
Nitakupata zile nyimbo nasikia waniita sikuoni mama.
Kazi hiyo hiyo vimeseji kwenye simu tu. Vimeseji.
Hello. Baby.
Hivi utaacha lini kuwa pono?
Bado niite pono pono.
Pono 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 huyo. Okay, ndo nimerudi si mrefu kidogo na mimi ndo nataka kujiandaa kwenda kulala. Sasa nikasema siwezi kulala bila kukutakia usiku mwema mpenzi wangu wa ndani ya moyo wangu kabisa.
Hata mimi nakutakia usiku mwema. Lakini kuna kitu kimoja bado hujaniambia. James, utanioa lini?
Karen, nitakuoa muda wowote utakaokuwa tayari mpenzi wangu. Okay baby?
Mimi nataka unioe usiku wa leo.
Okay basi, fumba macho. Fumba macho, nakuja sasa hivi ndotoni na pete yangu ya harusi.
Okay, nakusubiri.
Ushafumba macho?
Nimeshafumba macho na kusubiri.
Darling, sleep tight.
Sleep tight too.
Good night.
Okay, good night.
Ni vizuri. Eh? Ah, mwanangu. Karibu baba.
Shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Salama tu.
Karibu baba.
Mama shikamoo.
Marhaba, karibu James.
Karen, ndio umeamua kusafisha kabisa kama unahama.
James, sipendi, ushaanza utani wako.
Ah, basi acha nikusaidie.
Sasa mwanangu, hii ni sehemu ya mwisho ya masomo yenu.
Mama.
Tafadhali fanyeni bidii sana katika masomo yenu, kwa sababu mafanikio yenu katika masomo ni faida yetu sisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nawatakia masomo mazuri.
Mema.
Eh? Kwa hiyo nendeni salama. Nawatakia safari njema. Eh?
Sawa baba, tumekusikia.
Asante sana. Asante sana mwanangu.
Yeah.
Asante sana.
Sawa jamani, mimi nataka tu mniahidi kwa sababu mnaondoka na sisi ndo tunawategemea ninyi.
Asante sana.
Mimi nakuahidi nitajitahidi katika masomo yangu, nitasoma sana na utegemee matokeo mazuri.
James.
Na mimi naahidi kwamba nitakuwa bega kwa bega na Karen katika kuhakikisha tunapata elimu iliyo bora zaidi kwa ajili ya manufaa yetu.
Vizuri sana vile. Vizuri sana.
Nashukuru basi baba.
Asante sana. Haya, mfike salama.
Asante. Aya, asante.
Asante sana. Asante sana.
Aya.
Eh? Asante sana.
Aya, aya.
Asante sana. Ah, mwanangu, eh? Ufike salama eh?
Baba. Haya.
Mm? Asante. Safari njema eh?
Haya.
Haya, fanya bidii eh? Usitie shaka.
Haya, bye.
Asante sana.
Bye mama.
Haya. Haya. Asante.
Aya.
Wacha waende bwana. Eh?
Lakini tuwahamisi.
Beatrice mami, umeshakuwa mtu mzima sasa hivi.
Umefika mpaka hatua ya kufika chuo. Si unaona majengo haya?
Yes, mom.
Ufuate kilichokuleta hapa na si kitu kingine, ni masomo tu. Sasa hakuna mtu atakayekufuatilia nyendo zako wala kujua unachokifanya. Umesikia mami?
Yes, mom.
Beatrice. Njoo hapa. Beatrice. Promise?
I promise you, Dad, I'll start that. Bye.
Take care. Thank you.
Beatrice. Beatrice. Neema. We. Beatrice.
Mama.
Wow, wewe Beatrice. Sasa siku We, na uko hapa?
safi. Yeah, nimekuja leo, nimeenda tu kuoga nikachange.
Sasa kwa nini hukuniambia kama na uko hapa?
Neema, usinilaumu rafiki yangu.
Hata kunipigia simu.
Mimi mwenyewe sikujua, ni kama bahati na sio kweli. Kweli.
Huko ndio mitari gani?
Mikumi number 7.
Mikumi?
Yeah, block D.
Are you serious?
Yeah, I'm serious.
Mbona mimi niko huko huko Mikumi?
We, Neema, sitaki utani. Ulikuwa wapi mbona sijakuona? Ulikuwa wapi?
Haki ya Mungu nipo hiyo. Nilikuwa nimetoka tu mara moja wewe.
Kweli, kweli.
Sasa uko unaenda?
Basi tu natembea nimeboreka boreka tunajua.
Kwa nini usirudi huko? Wewe Beatrice wewe.
Unajua nini washikaji? Huwezi amini mimi hakuna hata pepa moja ambalo nimeiona.
Ah?
Ah?
Mshikaji una bahati. Mimi umenilamba kichwa.
Nilijua.
Nani tena msalo kuramba kichwa huyo?
Huyu atakuwa Dr. Mwamba huyo.
Yes! Huyo huyo. Kama ameelewa, alafu yule mwalimu jinsi ulivyonitajia. Nahisi kama moyo wangu unagongea huku kwenye mgongo.
Lakini washikaji, hili sio jambo la kucheka kabisa. Tunapaswa tumuonee huruma sana mshikaji. Kwa sababu Mwamba akikukamata lazima akubebeshe. Kweli nakwambia.
Acha utani bwana, huyu kwa Dr. Mwamba hawezi hata kuchomoka huyu.
Wewe unajua James, mimi na wewe ni vitu viwili tofauti kabisa. Umenisikia? Wewe akikuona yule unapita. Lazima ataanza kucheka tu mwenyewe. Wewe bwana msanii mkubwa, eh? Hapo hajakupa mkono, akikupa mkono akishika anaenda kuhadisia kwa mkewe.
Lakini mimi namuonea huruma sana mshikaji. Unajua tunaweza tusigraduate naye huyo.
Huyu anaongea nini huyu? Ili jeshi la mtu mmoja, mimi nitapigana kufa na kupona. Lazima nitoke.
Washikaji, pindi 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 pindi. Pindi.
Mbona hujajaza hii?
Beatrice, vipi mbona unatoa macho?
Yaani tunaanza chuo na mitihani.
Yaani kwa kweli umeacha tu.
Sasa msielewi hata nijaze nini hapa.
Mimi mwenyewe hata sijui option, hata sijui nichukue masomo gani.
Unajua tunatakiwa tuanze kuingia katika tukio.
Yaani hapo ndo nachanganyikiwa kabisa.
Unachanganyikiwa na nini?
Wewe unaona ratiba?
Ikoje?
Aya. Si mtihani kabisa unaweza ukafanya.
Ndio ukubwa huo. Unadhani tuko St. Gabriel High School? Hichi ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tujifunze kujitegemea.
Na kweli hapa ni kujitegemea tu. Mwenzangu, mimi mwenyewe hamna chochote nilichokijaza. Kwa hata usiku.
Nini? Waone wale. Sababu ya kawaida jamani, ukapenda nao.
Kama mapacha. Mimi kwa sijawahi kuona watu wanapendana kiasi hiki kama hawa. Basi yule msichana toka mpaka huyo superstar anajidai siku yake ni hii, atakapopigwa na chini atapumulia mashine.
Unajua nini? Hawa watazikwa kaburi moja. Kama hujawahi kupata kupendwa, shauri yako.
Subutu. Sijawahi kuona Nimekucheki na msanii, inaonekana mnapendana pendana eh?
Hivi mimi nitampendea wapi yule? Au ukimtizama mtu kwa lazima umpende?
Mapenzi hayana maana bwana. Lakini msanii mkubwa yule, shauri yako.
Hivi wewe umekuwa Mungu? Yaani unapenda kuumba vitu, yaani mimi sikuelewi kabisa.
Wasanii kwa wasanii hao. Mimi nawajua wasanii wakubwa. Anakuchezea alafu anakuacha.
Acha majumuisho. Unataka kuniambia usanii ni uhuni?
Somehow.
Sikiliza, usio mvivu wa kufikiri. Usanii sio uhuni hata kidogo, ila sawa, sikatai. Wapo wasanii wahuni kama zilivyo fani nyingine. Pia kuna walimu wahuni, kuna madaktari wahuni, kuna maprofesa wahuni. Na unavyojifanya mwanasosiolojia, pia kuna masosiolojia wahuni. Wapo.
Umeshinda mama. Kwa hiyo unataka kuniambia yule kaka sio muuni?
Sidhani kama ni muhuni, kwa sababu mimi simfahamu. Na wewe huwezi kumuita muhuni kwa sababu wewe humfahamu.
Kuna kitu hapa. Mimi nakujua wewe. Daftari langu liko wapi?
Nilisahau darasani.
Naomba ukanichukulia tena, usiniletee utani.
Okay.
Special kabisa, mahususi kabisa kwa huyo dada. She deserves that song, especially from a gentleman like you.
Daktari, samahani. Samahani mimi daktari.
Niko wapi?
Umenikalia.
Samahani.
James, hapa sisi tumekuja kusoma tu. Unanipata vizuri? Lakini then kila kitu mtu anayo maumbile yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo acha ni dance ninavyojisikia ili niweze kunenepa.
Hapo acha acha.
Wewe uso wako una upako wa asili. Unajua first year ni mkali sana. Hey, huyu ni mkali.
Huko juu, huko juu. Huko juu kweli kweli.
James, yule first year unajua ni mkali sana.
Yupi huyu?
Yule. Kile kifaa wewe. Yule mtoto anakufaa. Na laiti mimi ningekuwa na uwezo kujibadilisha kama wewe. Wewe. Mimi yule mtoto ningemweka hapa.
Hebu funga mjadala, funga mjadala. Bwana kutunza vipi kuhusu yule?
Kusema kweli mimi nimempenda.
Nani? Yule msanii? Mimi nilisema wewe tu.
Jamani, mimi siwezi kuficha hisia zangu.
Sasa kama huwezi,
lazima nitazionyesha. Alafu mimi sijielewi kabisa.
Mamangu, hiyo kesi nzito. Misimu.
Hivi Karen, unajua tunakaribia kumaliza masomo sasa. Hivi una mpango gani?
Nataka kuolewa.
Eh?
Yeah. Nataka kuolewa.
Ina maana huna mpango wa kufanya masters?
Kusema kweli, sina.
Don't tell me. Tatizo nini? Naona matokeo yako yote mazuri. Kwa nini? Ha?
Nataka kwanza James anioe, alafu mambo mengine hayo yatafuatia baadaye.
Lakini nikwambie kitu. Wakati ni ukuta. La leo sio sawa na la kesho. Angalia.
Hivi unajua nini? Huyu mwanaume ananichanganya kweli. Yaani yeye ndio master, ndio PhD na kila kitu kwangu. Sitaki kitu kingine kwa sasa hivi.
Lakini katika maisha ni bora wewe umchanganye kuliko yeye akuchanganye. Hiyo baadaye utajuta.
Hebu wewe endelea kusoma. Unajua tuna mitihani hivi karibuni. Unajua hilo?
Si umesema hutaki kufanya.
Si nikimaliza mtihani ndio mambo mengine ndio yanafuatilia baadaye.
Ah, wewe umesema hutaki. Unaenda kuolewa.
Soma.
Siwezi kufanya chaguo mara ya pili. Nakupenda sana Karen. Siwezi. No.
Mambo vipi mrembo?
Mambo safi.
Maana unasikiliza mziki au?
Kawaida tu.
Okay. Labda samahani tungefahamiana kidogo. Eh? Mimi naitwa Alex. Niko hapa chuoni mwaka wa mwisho. Mimi ni rafiki yake na James. Yule alikuwa anakupigia piano jana.
Kwani ile piano nilipigiwa mimi?
Sasa unafikiri jinsi kile kibodi kilivyokuwa kinabonyezwa kwa utaalamu zaidi? Of course ilikuwa ni special kwa ajili yako.
Alex, unaonekana mwongeaji sana.
Unajua sometimes ninapokuwa ninaongelea hisia za watu wengine ndio nakuwaga nipo katika mfumo. Lakini haujanifahamisha kwa unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Beatrice.
Wow. Jina zuri sana. Hata yule mshikaji nikienda kumwambia nafikiri atalifurahia vizuri. Sasa Beatrice, hivi Mnatoka toka hivi ndani ya weekend moja hivi ili tuweze tukutoe.
Yes. Nitoe na nani?
Tukutoe na msanii bwana.
Okay, nitaangalia.
Beatrice, hapa swala sio kuangalia. Hapa swala ni kusema tu twende.
Sawa, tutaenda.
Wow. Good. Sasa unaweza ukanipatia namba yako ya simu?
Oya blaza, unatupigia kelele yani. Sio vizuri hivyo. Si unaona tumekaa kimya hapa, tunajiandaa na mtihani sasa hivi sisi.
Okay, samahani.
Namshangaa mtu mwenye mwaka wa 4 toka nje basi. First year tunajiandaa na mtihani.
Ah, ndio maana nikatanguliza kwamba naomba munisamehe.
Ndio utoke nje basi.
Beatrice, unaweza ukanipa namba yako hapo ili tuweze
Sure. 0782
0782 99 10 27.
99 10 27.
Okay, nitakupigia. Sawa.
Beatrice, kipindi cha sherehe karibia kinaanza, twende basi.
Hey, James. Mambo vipi?
Nasoma.
Ah. Funika kwanza. Muda wa kusoma upo. What? Wewe weka hapo. James, unahitaji zawadi kwanza.
Wewe bwacha, wewe Alex toka lini ukatoa zawadi?
Wewe niamini mimi. Niamini mimi. Sawa, nataka nikuletee zawadi. Na zawadi hiyo utalifungua mwenyewe kutoka ndani ya box.
Acha utani, zawadi gani?
Sure. Unamjua yule binti yule wa first year? Enjoy. Hili shirika la umeme. Sasa hapa kila kitu nimeshaweka tayari. Hebu nipe simu yako. Lete simu.
Yes, hello.
Beatrice.
Yeah.
Alex naongea hapa. Ongea na James.
Okay. Hello. Salama, mambo James.
Alex kaniambia nikusalimie.
Asante kwa salamu.
Ngoja basi nikurudishe uongee naye Alex.
Nilitaka kujua kuhusu tamasha lako itakuwa saa ngapi?
Kwani tutakuwa wote?
Yeah, Alex aliniambia ungependa niwepo.
Itakuwa ni saa 3:30 usiku.
Okay, asante. Ila naomba mje mnipitie.
Haya, tutakupitia. Okay, basi huyu hapo ongea naye.
Okay, asante. Jioni njema.
Wewe. Niambie wewe mrembo.
Yeah, vipi Alex?
Okay basi John njema kwa sababu mshikaji amefurahi sana.
Okay, asante.
Okay, bye.
Asante.
Hey, kata.
Unajua.
Sasa hapo shindo mwenyewe.
Unajua unaniweka katika wakati mgumu.
Wakati mgumu kwapi? Wakati mgumu kwapi? Wewe hapo chaka. Alafu Karen ni nani kwani unajenga kibanda?
Karen akijua.
Unajua jana nilisikia kwa nimekuletea chakula pia.
Yeah.
Penda huyo.
Ninawahi.
Why?
So see you later.
Okay.
Hey, Karen.
Yeah.
Mwah.
Beatrice atakuletea. Umesikia? Huyo Beatrice unampigia debe atakuletea chakula.
Mbona unawafika umeshangaa?
Wewe.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa.
Sawa.
Safi.
Umetoka huko?
Nimechoka.
Kilichokuchosha?
Niko huko madarasani.
Safari hii uliamua.
Sasa unajua mambo ya shule yenyewe. Kwanza najua hata wewe pia hujala.
Umejuaje?
Najua tu, si unasoma kama vile unataka kuwa rais kesho.
Nilikuwa nataka kwenda kununua chakula, nasema ngoja nimalize hapa nitaenda. Imenogea.
Kwa nimeleta chakula hiki.
Chakula gani?
Fungua mwenyewe utakiona. Ngoja kwanza nilete vijiko.
Wow.
Wali.
Upwapwa.
Upwapwa.
Umejuaje?
Mimi naona nianze na cha kwako kwanza.
Maanake nilikuwa nataka kusema hivyo hivyo, hatukimalizi.
Tuanze kwanza hiki, alafu hiki hapa. Hata kikibaki tutakula baadaye.
Kabisa. Kizuri. Karen. Karen.
Hey, vipi mbona unanishtua lakini?
Mbona umezubaa?
Hata sijielewi.
Hujielewi nini?
Sijisikii vizuri.
Unaumwa?
No, hata siumwi.
Ila
basi tu sijui najipatia hisia ambazo yani sijielewi. Sijui najitisha mwenyewe.
Kama zipi?
Nafikiria siku ambayo nitakuja kugundua kwamba James ananicheat. Sasa unacheka nini wewe? Kitu cha kufurahisha hapo ni nini?
Yaani nilijua tu. Ina maana huli ni James, hulali ni James, husomi ni James. Wewe utakuwa binadamu aina gani sasa?
Lakini mimi yani sijielewi, hizi hisia zinakuja zenyewe.
Ngoja nikwambie, hivi unajua kama mitihani iko karibu, inabidi uache hicho kwanza, ufanye kimoja, umalize kimoja, afu ndio uingie cha pili. Umenielewa? Kama ni James hata yeye anakupenda pia. Na hilo linajulikana, hamna mtu asiyejua, chuo kizima anajua.
Natumaini ananipenda kama mimi ninavyompenda.
Kula.
Maana nitakufa. Ni kitamu lakini chakula.
Kitamu.
Sasa unacheka nini kwani?
Haya mapenzi.
Sasa hapo tukiendelea tutagombana.
Kula basi.
Aya, uache kunisema sasa.
Aya, siongei.
Samahani. Vipi? Hmm? Mimi sijaipenda. Sitapendeza? Yeah. Mhm. Hey. Mm? Yeah, nzuri. Tapendeza, si ndio? Okay.
Beatrice. Yes. Huu mwanaume atakuwa mwaka huu.
Sikiliza, yani naomba uniachie msanii wangu please.
Okay. Leo narudi kweli wewe?
Nikifika nitakwambia. Sawa. Hello Alex.
Hello, Beatrice. Tuko hapa.
Niko hapa kwenye ngazi nakuja.
Okay.
Okay, poa.
Anakuja.
Ha?
Sasa hapa huyu binti kila kitu yuko tayari. Ushinde wewe tu.
Safi.
Hey, Beatrice.
Yeah.
Hey, James. Sio kama nakuingiza kuondoka kimya. Unapoingia huko.
Hebu endesha gari kuacha maneno yako bwana.
Mimi najua watu kama nyinyi kujifanyisha, mnajiita kama mjui kuongea. Ongea.
Sasa tunaongea eti Beatrice, tunaongea.
Yeah, tutaongea.
Okay. Beatrice.
Yes.
Naona kama hiyo cheni yako haimeki vizuri na hizo eleni na nguo.
So niitoe.
Hey, vua vua.
Okay.
Okay, good. Good. James, unajua unapokwenda pale sasa, usikose ile short out kiupande wetu lakini. Nakujua wewe. Sasa angalia jinsi gani hapa
Jioni ya leo nitaenda kuimba wimbo maalum kwa ajili ya rafiki zangu Alex na Beatrice pamoja na wapenzi wote wapendanao duniani kote.
Unajua huyu James, utasikia kii zake anakwenda na kii. Alafu kingine hivi alikuwa anaongea. Hii sio kwa ajili yangu mimi. Hapa ameweka mkusanyiko tu, lakini hii ni special kwa ajili yako.
Siku ya leo nimekuona, nimefurahi. Siku ya leo nimekuona, nimefurahi. Kujumuika nami leo nimefurahi. Kuongea nawe leo nimefurahi. Siku ya leo nimekuona, nimefurahi. Siku ya leo nimekuona, nimefurahi. Kujumuika nami leo nimefurahi. Kuongea nawe leo nimefurahi. Kama yalivyo maji ya mto yasivyoachana, kama ilivyo mwezi na nyota visivyoachana, kama ilivyo ulimi na mate visivyoachana, je, itakuwa hivyo mimi nawe, itakuwa hivyo mimi nawe.
Uliponiona ulitabasamu, nikatabasamu.
Mioyo yetu ikatabasamu, ikawa furaha, ishara ya upendo. Kama yalivyo maji ya mto yasivyoachana, kama ilivyo mwezi na nyota visivyoachana, kama ilivyo ulimi na mate visivyoachana, itakuwa hivyo mimi nawe, itakuwa hivyo mimi nawe.
James, mbona una haraka kiasi hicho? Sikiliza. Mimi nawatakieni usiku mwema.
Usiku mwema kivipi kwani hatuondoki wote?
James, tuondoka wote vipi wakati nyinyi mko pea tu pea bwana? Nyinyi mko wenyewe mnafaa.
Alex, ina maana haturudi wote chuo?
Shemeji, usio na matatizo. Wewe kaa kimya. Kila kitu wewe niachie mimi. Sawa eh? Si unajua tena masala ya weekend haya. Mwende mkafurahi. James.
Sahau kwamba kumrudisha huyu binti kesho asubuhi ni mapema. Sawa, hostel pale. Okay?
Kwani unaenda wapi?
Mimi nachukua taxi hapa kwa Loisi. Si unajua tena naenda kwa shemeji yako Mikocheni. Kwa maangalifu. Beatrice.
Tunaenda wapi?
Popote utakapo.
Sweetheart, nimejaribu kupigia lakini sikupati. Labda inaweza ikawa matatizo ya network. Nilikuwa nahitaji kukuambia kwamba nakupenda sana. Na pia nilikuwa nahitaji kukutakia usiku mwema. Nakupenda sana mpenzi wa maisha yangu. Siwezi kukaa mbali na wewe. Okay, usiku mwema na lala salama. Nakupenda sana.
James, mbona hujaniamsha?
Sikutaka nikusumbue.
Usingenisumbua, ungeniamsha.
Sikufahamu, ningefahamu ningekuamsha.
Okay, twende tukaoge.
Mimi niko Tayari nishaoga. Utanikuta chini basi nakusubiri.
No. Nisubiri. Subiri nikaoge tushuke wote.
James, una tatizo? No. Wewe si James ninayekufahamu. Lazima utakuwa na tatizo.
Hapana baby, sina tatizo.
Tangu lini tumeanza kufichana mambo yanayotuhusu? Lazima utakuwa na tatizo. Niambie ni nini?
Karen,
Yeah.
nakupenda sana, sitaki nikupoteze. Tafadhali usije kuniacha. Nakupenda kuliko navyoweza kuelezea.
Hata mimi nakupenda pia. Natamani ningeishi ndani yako. Lakini kama una tatizo naomba uniambie.
Sina tatizo zaidi ya kukupenda sana.
Okay. Kama hauna tatizo zaidi ya hilo, hata mimi nakupenda pia. Na penzi lako nitaitunza moyoni mwangu kwa gharama kubwa kuliko kitu chochote humu duniani. Ulisema unataka kwenda library. So, twende sasa hivi basi. Okay, then let's go. And please laugh. Smile.
Oh, Karen.
Yeah?
Nimesahau kiatu changu.
Wait, nakupatia.
James. Mambo vipi? Unajua James, nataka nikwambie kitu. Unajua Beatrice anakupenda wewe. Ashua nakwambia. Beatrice anakubali James.
Vipi, umepata kitabu?
Yeah.
Ah, kale. Alafu unaona jinsi mlivyo mechi. Mnapendana yani jinsi mnavyokuwa mna mechi. Kweli, huyu mng'ang'anie huyu. Usimwache. Mko pamoja. Yaani.
Oh, James. Tatizo nini kaka?
Hapana, niko sawa.
James.
Nimependa wimbo wako wa mapenzi mzuri.
Eti eh?
Ah.
Nashukuru.
Nawe kwa nyimbo za mapenzi mtu wangu. Ndio zako.
Oh, nyimbo za mapenzi nzuri, si ndio maana zinaimbwa.
Ah, mapenzi ya hili mtu wangu. Oh, shauri yako.
James. Vipi mbona unaharibu muziki?
Mazoezi gani sasa?
Samahani,
Tunachoka bana namna hii.
Samahani jamani, samahani. Naomba tuendelee.
Ucheze na mimi, simama simama ucheze. Ucheze na mimi, simama simama ucheze. Oh. Ucheze na mimi, simama simama. Una tatizo gani? James, unatuharibia bwana.
Tunachoka bana namna hii.
Jamani, samanini, yani sidhani kama mazoezi yangu naweza nikaendelea jamani.
Unaharibu bwana.
Samanini, samanini. Naishi hapa. Sorry. Samahani, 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 samahani.
James. Vipi?
Yes, hi.
Uko sawa? Unaumwa? Una tatizo gani?
Beatrice. Kama nikikuomba kitu unaweza kunikubalia?
Yes, why not?
Okay. Naomba tusitishe mahusiano yangu mimi na wewe.
What? Upo serious?
Beatrice, yes, I'm serious. Ninayoongea yanatoka moyoni mwangu na wala sijalazimishwa na mtu yote kuyazungumza.
Sikuelewi. James, mimi sikuelewi. No, sikuelewi, sikuelewi kabisa.
Okay, come. No, I understand. Hata mimi toka tujihusishe katika mahusiano ya kimapenzi na kufanya kitendo kile, roho yangu mwenyewe inakuwa imekuwa inaniuma sana, kwa sababu yupo mtu ambaye ninampenda sana, Beatrice. Kwangu yeye ndio mwanzo na mwisho. Siwezi kumwacha.
Hapana, siwezi. Unajua kabisa nakupenda. Then why? No, James, no.
I'm sorry, mimi najua kwamba nakupa majibu ya kikatili sana, lakini sijadhamiria kufanya hivyo, okay?
Hapana. James.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
James, huwezi ukaniacha.
It's okay. Listen, listen, Beatrice. This is okay. I understand, but I'm sorry. I'm sorry. Beatrice, I'm sorry. No, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. No, I can't do that. Sorry.
Nani mimi ndio nilikuita huku juu. Lakini nashangaa umeongea mambo yako yote, unataka kuondoka, hutaki kunipa nafasi kabisa ya kuongea. Si ati
Beatrice, nawahi mtihani.
mtihani. Eh?
Mambo. Aya, sema sasa nakusikiliza, sema.
Sikiliza nikwambie.
Ongea nakusikia.
Yapata miezi 3 sasa, sijaona siku zangu.
Oh, James.
Naam.
Nimeupenda wimbo wako.
Eti eh? Nashukuru.
Najitahidi sana. Okay, baadaye.
Ah. Beatrice, time.
Time. Sikiliza nikwambie. Yapata miezi 3 sasa, sijaona siku zangu. Mara kwanza nilidhani hali ya kawaida, lakini siku zilivyozidi kwenda nikaona ni hali ya hatari. Kwa hiyo jana nikaamua kwenda hospitali na majibu ndio haya hapa.
Beatrice. Una mimba.
Unashangaa nini? Wewe ndio baba wa huyu mtoto.
Ah. Beatrice, Beatrice. No, no, stop.
What? Nini? Hutaki au wewe ndio baba wa huyu, yaani wewe ndio mhusika wa kila kitu. Sawa. Majibu ndio haya hapa.
James. Uko sawa?
Hamna neno.
James, unajua unapoelekea sasa hivi utakuja siku hapa chuoni umetubebea viatu hivi.
Alex, mimi najihisi kama kufa kufa vile.
Ah, kufa utokufa, ila cha moto utakiona. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja cha msingi hapa. Unajua hii pepa itakukosti.
Kwani tayari imeshafanya?
Tumeshaburuza sisi mapema, tumeshaburuza.
Tayari imeshafanya?
Tumemaliza kila kitu. Hapa sasa hivi mwalimu ndo anatoka. Sasa kilichobakia labda uende kwa yule mkuu wa idara, yule rafiki yako anaweza kukusaidia.
Imeshafanya.
Si James namna gani? Tumekuambia kila kitu tumeshamaliza.
Huu mtihani huu.
Tumeshaburuza sisi mapema tu, tumeshafungasha kila kitu, tumeburuza. Sijui vipi, yaani nashindwa hata kuelewa.
Yule wa nini?
Ofisini kwake yupo. Faster.
Uko sawa kabisa, kwa sababu James ninayemfahamu mimi si huyu.
Hapana dokta, niko sawa.
Hapana. James, inaniwia vigumu sana kila nikikaa kuona rafiki yangu kipenzi ambaye namtegemea kwa kila kitu. Kadiri siku zikizidi kwenda, performance yake inazidi kudrop. Napata uchungu sana James. Unajua kama shule ni kitu muhimu sana.
Nipe muda dokta, nitabadilika.
Muda umekwisha. Shule muda wako ndio umeisha James, na hakuna njia nyingine ya kufanya.
Tafadhali dokta, naomba unisaidie niweze kumaliza masomo yangu.
Nitazungumza basi na Mr. John, hilo litakuwa halina tabu, ili aweze kukupatia special exam. Lakini naomba kuwa makini. Kuwa makini James.
Asante dokta. Nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru.
Ila hakikisha jaribu kuondoa kabisa hayo mawazo. Nakutakia mitihani mema.
Asante dokta.
Unajua mimi unanishangaza kitu kimoja. Unapokaa ukahuzunika na kufikiria, unalia kwa kutaka kuolewa na superstar. Wewe huoni kama ni bahati hiyo kwako?
Alex, najua James hanipendi. Na mimi sijui nitaeleza nini wazazi wangu pale nitakapoenda na ujauzito afu nikazaa mtoto asiyekuwa na baba.
Hivi ni nani aliyokuambia kwamba mtoto wako hatakuwa na baba? Niamini mimi. Tena nisikilize vizuri. Mimi nakuhakikishia James atakuoa. Sure, James lazima akuoe wewe. Na kuhusu swala la wazazi wako, achana nayo, wewe ushakuwa mtu mzima sasa.
Alex, upo serious lakini? Una uhakika James atanioa mimi?
Sure. Tena hilo pigia mstari kabisa.
Alex. Yaani mimi ninafarijika sana napokuwa na wewe. Kwa sababu muda mwingi wewe unatumia kunifariji.
Usijali. Usijali. Mimi niko kwa ajili ya watu kama nyinyi. Kwa hiyo kila kitu take easy. Kunywa juice basi.
Asante sana. Na nashukuru nimeongea na wewe.
Naona umerudisha munkali yako.
Yeah. So, Alex. Bye.
Mbona unaniacha bwana? Kila mtu naona umepea pea na nani.
Usijali, siku nyingine. Asante.
Okay.
Sasa watu watanielewaje? Watu watanifikiriaje? Watu wataniangaliaje hasa wazazi wake Karen?
Sikiliza nikwambie. Mimi nafikiri hapa hakuna swala la kuumiza kichwa.
Ha?
Sioni kitu cha kuumiza kichwa hapa. Sioni.
Unajua Alex, wewe ndio uliyesababisha yote haya.
Mimi? Unajua wewe usitake kunipandishia mizigo, kuniongezea lawama. Hivi kipindi wewe mnatongozana ama kuwekana uhusiano na huyu mwenzio, mimi nilikuwepo? Wewe wakati mnatoka na mwenzio, si mlitoka nyinyi wenyewe? Mimi nilikuwepo? Sitaki kusikia hiyo.
Sasa nitafanya nini? Alex, ujauzito ule mimi nitaupeleka wapi? Yule Karen atanielewaje hivi?
Sikiliza bwana, mimi nakwambia kweli, nakwambia ukweli. Unajua Beatrice ni msichana tena mrembo, Lakini tatizo lako wewe umeshatembea huku na huku. Kwa Beatrice umeweka mimba, kwa Karen mrembo wako umemzaa.
Msaliti. Eh? Sasa unafikiri hapa kuna nini? Kuna nini hapa? Labda cha kukushauri, nenda kamchukue yule binti mwenye Alafu huu upande wa pili sasa, ungefumba macho, ungeziba masikio, alafu ungeachana naye upande wa pili.
Hapana, siwezi, siwezi, siwezi. Nampenda sana Karen, nampenda sana Karen.
Utampenda vipi mtu ulomsaliti? Mtu umemsaliti, utampenda vipi?
Oh God. Alex. Alex, umeniharibia sana maisha yangu.
Mimi?
Umeniharibia sana maisha yangu.
Mimi? Mimi? Alafu wewe James, na kunyoshea kidole wewe. Wewe. Mimi labda la kukwambia katika masuala ya kuharibia maisha yako sipo. Mimi naona la msingi ungejiandaa kuitwa baba. Ungejiandaa kuitwa baba. Halafu hayo mengine kama nilivyokuambia awali, fumba macho, ziba masikio, funika kombe mwanadamu apite.
Unaona unachoniambia chochote?
James. Where are you going, James? Eh? Unajua wewe sasa hivi usitaki kujichanganya. Hiki kipindi ni kipindi cha mtihani ujue. Acha kabisa kujichanganya wewe. Acha kujichanganya. Hey! James. James. Hey, James.
Mimi nimekwambia haya mambo yote niachie mimi. Kwa nini nasikitika hivyo?
Sijielewi, Catherine, sijielewi.
Sawa, lakini nimekwambia mimi nitamaliza kila kitu. Unanielewa? Mambo.
Safi.
Samani, tulikuwa tunamuulizia Beatrice.
Beatrice? Huyo Beatrice mwenyewe mnamfahamu?
Hatumfahamu.
Nyewe watu ajabu sana. Mnamuuliza mtu msimfahamu. Kwanza huyo Beatrice mwenyewe akai hapa.
Hivyo binti, unajisikiaje ukiwa unajibu watu majibu ya rubbish namna hiyo? Kama kitu unakuwa huwezi kujibu, si unanyamaza kimya? Na tufanya si wajinga, sio?
Auntie. Haina haja kugombana.
Ila
huyo Beatrice mnayemtafuta ndio mimi hapa. Sasa naomba mniambie mnachonitafutia.
Okay. Huyo Beatrice mnayemtafuta ndio wewe, sio? Ina maana nyinyi haswa wewe ndio unajifanya bingwa wa kuchukua wanaume za watu hapa kichuo, sio?
Catherine, nakuomba utulie, please. Beatrice, mimi naitwa Karen, ni mchumba siku nyingi wa James. Na kama tutakuwa tumekuja kwa shari, naomba utusamehe. Beatrice, najua yote mliofanya wewe na James. Kitendo mlichofanya wewe na James kimeniumiza sana moyo wangu.
Fahamu yote uliofanya wewe na James. Inaniuma sana, lakini sitajisikia vizuri kama mtoto wako atakapozaliwa akose malezi ya baba. Naumia sana, lakini inabidi nichukue maamuzi kama haya. Niko radhi kuacha penzi langu nililoweka kwa James tangu siku nyingi kwa ajili yako wewe na mtoto wako. Beatrice, nakuachia James. Nakuachia James, Beatrice.
Kari, Kari. Beatrice, acha kulia. Acha kulia Beatrice. Najua umeshindana na muda, lakini huu muda utapita na mambo yatakaa sawa. Usiumie. Unajua yule dada anaumia zaidi yako. Mwone huruma yule dada. Mwone huruma yule dada. Huwa na nafasi nzuri kwa James, anaweza akakuoa. Je, yule dada? Usilie bwana. Unajua ni siku chache mitihani yetu ya mwisho.
Naomba unielewe, siwezi kuwa na wewe tena. Ulinichukua kwa majaribio na sasa majaribio yamekwisha. Inauma sana, lakini inabidi nichukue maamuzi kama haya. Umeniwekea kovu ambayo itachukua muda sana kupona, James.
Karen,
James, please. Beatrice ni mwanamke kama nilivyo mimi na ni binadamu mwenzangu anahitaji kupata haki. Sitajisikia vizuri kama Beatrice na mtoto wake akiwa ni wenye maisha ya kupata tabu kwa kuwa na baba mwenye mke mwingine. Kwa hiyo naomba unielewe, nenda ukawe na Beatrice muweze kulea mtoto wenu.
Karen, wewe ndio msichana pekee, wewe ndio ninayekupenda. Nikuoe wewe peke yako.
Huwezi tena James, huwezi.
Why? Ah.
James, please leave.
Maza basi Karen. James, naomba uende, utarudi baadaye.
James, ulivunja agano letu tulilokuwa tumejiwekea na sasa huwezi kulirudisha tena. Umeunda agano jipya. Please leave, James. Please leave.
Karen, please.
Nenda urudi baadaye.
Ah. Samahani, naomba nisamehe.
Please, James, please.
Nimefanya makosa, tafadhali kwani.
Nakuomba uondoke. Naomba uondoke, James, please.
Nenda James.
James, ondoka. James, nakuomba uondoke, James. Nakuomba uondoke.
Baba, najua nimeleta aibu nyumbani. Baba, najua nimekuangusha sana. Naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe.
Kimya wewe. Beatrice. Hivi unadhani huu msamaha wako utasaidia nini kwa sasa? Unadhani utaondoa hili tumbo au utakubadilisha hali uliyokuwa nayo sasa?
Beatrice, umetutia aibu kubwa.
Tena kubwa kweli familia yetu. Hayo ndio unaenda kujifunza huko chuoni, sio? Mambo yote tuliyokufundisha tukakuelekeza vizuri, we mtoto umeyachukua ukayatia kapuni. No.
Kijana, asante sana kwa zawadi hii ulionipa. Naona haya ndio maisha uliyomchagulia binti yangu, si ndio?
Mzee. Samahani naomba.
Sitaki kusikia huo upuuzi. Una lipi la kuniambia wewe? Si upuuzi tu. Hii mimba nani atalea? Eh?
Jamani, hebu inuka kwanza we kijana. Beatrice binti yangu, kwa kweli umetustaajabisha mno katika hili. Hata hivyo maji yameshamwagika, tuwezi tukayazoa baba Beatrice. Mtoto ndio hivyo ameshautia mkono kinyesi, hatuwezi tukaukata. Sisi ni wazazi, inabidi hekima tutembelee zaidi katika kuamua hili, na sio kuwalaumu sana jamani. Inabidi hapa tuwape ushauri na tuwaonyeshe njia, si ndio jamani? Labda tumsikilize na kijana atakuwa amepanga nini.
Nani amsikize huyu muuni? Hakuna kumsikiza hapa. Na actually sina muda huo. Sikiza wewe kijana. Mchukue Beatrice na mimba yenu muende kumkaishi mnakokujua. Kaanzeni maisha mapya huko.
Lakini baba Beatrice, mimi nilikuwa naona labda kuliko ni kuwafanyia hivyo, nilikuwa naona
Nachosema huwa sitaki kuingiliwa. Nimemaliza. Hebu nani nipishe bwana.
Yaani sielewi nitachukua uamuzi gani katika maisha yangu ya sasa hivi. Baba hataki kuniona nyumbani kutokana na mimba hii. James naye sielewi na msimamo gani juu yangu. Neema, shule nayo ndio hivyo. Ndoto zangu zinayoyoma hivi hivi, sijatimiza hata moja.
Sikiliza Beatrice rafiki yangu. Unajua uliwahi sana kujenga mahusiano na James bila kujua hata nia yake ni nini. Kama nilivyokuwa nikikwambia. Ila nafasi bado unayo. Hebu acha pupa. Kaa chini, utulie na ufikirie nini cha kufanya.
Sina cha kufanya Neema, ndio hivyo nimeshapoteza muda.
Come on, Beatrice. Kwani unakubali udhaifu bado mapema? Eh? Uamuzi wa kujenga au kubomoa maisha yako uko mikononi mwako. Hebu simama imara ukiwa na maamuzi sawia. Hata hivyo, ukijifungua unaweza ukarudi shuleni ukaendelea na masomo kama kawaida. Beatrice rafiki yangu, na natumai hilo kosa hutolirudia tena. Rafiki yangu, haya ni maisha. Usije ukamlaumu paka wakati chungu ukiacha wazi mwenyewe. Think about it.
Una maana gani?
Anyway, twende tutajua nini cha kufanya. Twende. Twende.
Mimi naona hakuna haja ya kupoteza muda. Kijana, hakuna jinsi. Tunachotaka sisi wazazi wake na Beatrice ni ndoa tu. Hakuna kingine.
Ndiyo. Kwa sababu sisi tumemsomesha mwanetu. Tunategemea tuone matumaini na matunda ya masomo yake. Leo mimba utamuoa. Na gharama za masomo na kuhusu masomo utasimamia wewe.
Sikilizeni wazee wenzangu. Kwa kifupi sisi tumewasikia vizuri sana. Mimi nadhani hakuna baya ambalo linaweza likajitokeza hapa. Tumekwisha sikia, lakini ningependa mtupe muda kidogo ili tupate muda wa kujadili na mwanetu.
Nyinyi mlivyokuja hapa mlikuwa mjajadili huko kwenu mpaka mmekuja hapa.
Haya ni mambo kwanza sio ya kukurupuka. Ni mambo kwanza ya kuja kusikiliza tatizo. Sasa tumeliona na sisi kama family tukakae.
Lakini kwani huyo mwaneno yuko mbali? Si huyo hapa anatusikiliza?
Sawa, pamoja na hivyo tunaye hapa, lakini haya ni mambo ya kifamily. Hatuwezi tukakaa tukaongea hapa. Lazima turudi sisi kama familia tukae tuongee. Na bila shaka mimi nadhani tutakuja na jibu zuri tu.
Wazazi wangu, ni kweli nimewakoseeni. Nimewakoseeni sana. Na naomba samahani. Tafadhali naomba mnisamehe. Ila Siko tayari kumuoa Beatrice.
Ati?
We, unasemaje?
Hivi wewe kijana una akili timamu kweli lakini?
Samahani.
Analeta matatizo huyu mtoto hapa.
Samahani mzee mwenzangu.
Kwa nini muda wote anatuchezea sisi?
Usiwe na jazba, usilete jazba, usilete jazba. Haya ni mambo ya kawaida. Sio mambo ya kuleta jazba.
Mambo gani ya kawaida?
Hebu tunaomba. Naomba mtupe muda kidogo, sisi tutakwenda tutajadili na uhakika tutaleta jibu zuri. Samahani sana. Twende.
Mwanangu, wewe ni mwenye nguvu sana na una akili nyingi pia. Usiruhusu muda uchukue nafasi yako kubwa kukuumiza, wala usijutie kosa ambalo umeshalifanya. Hakuna uhai uliotoweka. Pumzi yako inayo nafasi ya kukupa ufanye mabadiliko. Simama sasa kwa ajili ya mwanao anayekuja. Usiwe kama baba usiyetaka kumlea mwanao, kuchukua jukumu la kumlea mwanao. James mwanangu, wewe hukupata malezi ya baba yako na wala hukupata hata siku moja kuita neno baba. Baba yako alikuacha ukiwa mdogo sana. Baba yako alikupenda sana, alitaka akulee, lakini Mungu alimchukua mapema.
Mama, mama, usilie. Usilie. Sawa mama. Usilie.
Mwanangu, huu ndio wakati wako wa kuwa baba bora. Au je, ungependa na mwanao anayekuja aishi kama wewe ulivyoishi bila baba?
Maneno ya mama yangu yalinichoma sana. Yalinichoma sana. Na kwa kuwa sikuwahi kupata malezi ya baba yangu, hivyo sikupenda na mimi mwanangu atakayezaliwa Akuwe katika mazingira hayo ya kutokuwa na baba. Niliweka nadhiri kwamba nitampa mapenzi yangu yote mwanangu atakayezaliwa. Ilibidi nioane na Beatrice. Na baada ya muda si mrefu alijifungua mtoto wa kike. Karen, baada ya kuwa amesema kwamba mapenzi yangu mimi na yeye basi, alipatwa na matatizo makubwa sana, matatizo ya kisaikolojia. Alikuwa hawezi kula wala kulala. Aliweka msisitizo zaidi katika masomo yake. Hata wazazi wake waliweza kumpeleka Uingereza kwa ajili ya kuongeza elimu zaidi na zaidi. Huko pia alipata mwanaume wakaoana. Na mwaka juzi hapa nilisikia kwamba amemaliza masomo yake ya PhD. Ndoa yangu na mimi na Beatrice haikudumu kwa sababu hatukupendana. Nilidhani kwamba mtoto angekuwa ni kiunganishi kizuri baina yangu mimi na yeye tuweze kuishi vizuri, lakini tuliachana kwa sababu hatukupendana. Miaka miwili tu baada ya ndoa yetu, Beatrice aliondoka, akaniachia mtoto. Akaenda kuishi na mwanaume ambaye walipendana sana, ambapo nasikia walielekea Mauritius siku.
Na baada ya hapo mtoto aliishi vipi?
Nilimlea mwenyewe. Nilimpa mapenzi, ninampa mapenzi yote ambayo niliyakosa kutoka kwa baba yangu, Karen na Beatrice. Right? Karen. Huyu ndio Karen wangu. Nampenda sana, nampenda sana. Maana ana maana kubwa sana katika maisha yangu. Nilimpoteza Karen, lakini nimempata Karen mwingine.
Hongera na pole sana. Kama mlivyomsikia Bwana James akiwaelezea yaliyomsibu katika maisha yake, na kitabu hichi basi kitakuwa mitaani hivi karibuni, kitaitwa The Story of My Life. Asante sana Bwana James.
Asanteni sana. Na karibuni sana.
Sana.
The story of my life.